Na huko mkoani Morogoro, usiku wa kuamkia leo, kazi ya ubomoaji wa nyumba zilizojengwa ndani ya hifadhi umeanza. Ubomoaji huo umefanyika baada ya wenye nyumba kutotekeleza agizo la mkuu wa wilaya ya Mvomero aliyewataka wananchi wa kijiji cha Malamo ambacho kipo ndani ya hifadhi ya misitu ya kuni na mkaa kubomoa wenyewe nyumba walizojenga kinyume cha sheria. Robert Mayungu kutoka Morogoro ametumia taarifa inayofafanua zaidi.
Hawako kihalali, watoke kwa kila mtu atoke mwenyewe bila kutumia nguvu, atoke mwenyewe taratibu. Mwenye mabati aanze kuezua, mwenye madirisha aanze kuyaondoa, matofali waanze kuyaondoa kabla hatujatumia nguvu, kwa sababu sisi wenyewe hatupendi kutumia nguvu. Na kibaya zaidi, walishakubali na walishaelewa.
Azam News imeshuhudia ubomoaji huo unaofanywa na wakala wa hifadhi ya misitu na kuongea na baadhi ya wananchi waliofikwa na madhira hayo.
Wamekuja kutuvunjia bila taarifa. Tuna watoto, sisi wengine hatuna waume, tuna watoto na watoto hao ni yatima, lakini leo wamekuja kutuzalisha kama wakimbizi. Tumevunjiwa nyumba, tunalia kina mama, sijui twende wapi. Nchi ni ya kwetu, tunanyanyasika kama wakimbizi. Serikali hii inatupeleka wapi? Twende wapi?
Ya miaka 10 iliyopita tulikuwa kama tunalima mashamba, lakini ilifikia wakati ikaonekana kwamba kuna mgogoro kati ya wakulima pamoja na hifadhi ya maliasili. Kama sisi wananchi tuna hatia, tuliingia kimakosa, lakini wao kama serikali yetu ambayo ni sikivu kwa wananchi wake, walipaswa ufike mahali watu andalie hata mahali pa kuweza kukaa.
Mali zetu zimepotea, viongozi hawatujali. Kwa hiyo tunaombeni nyie waandishi wa habari mfikishie habari hizi tupate msaada wa kisheria.
Sasa unakuja unasema humu kuna msitu, humu hamna msitu. Na kama ni msitu sawa, eh? Lakini hizi nyumba zote karibu 500 mpaka kuelekea 2000, eh? Zingine mahali zilikuwa hazijaisha. Walikuwa wapi hawa watu mpaka sisi tunajenga nyumba hizi na leo zimeisha, tunaishi humu? Walikuwa wapi mpaka waje kutuambia sasa hivi kwamba hapa hamruhusiwi kukaa, eh? Wao kama ni nani wanatakiwa wajibishwe kwanza wao, sio sisi.
Kutoka katika upande wa hifadhi ya misitu, msimamizi msaidizi wa misitu kutoka Mvomero anafafanua nia na madhumuni ya kwa nini wameamua kuanza kubomoa leo, hali wananchi hao wapo waliokaa zaidi ya miaka 10 katika eneo hilo.
Kwa hiyo sasa kwa nini sasa hivi? Ni kwa sababu tuna nguvu kubwa ya kuweza kutaka haya maneno, na pili tupata nafasi nzuri ya kuweza kutekeleza sasa taratibu, kanuni na sheria.
Nyuma yangu ni mafundi ambao wanamalizia kutoa bati pamoja na mbao zilizobomolewa katika msitu huu wa hifadhi katika kijiji cha Malamo. Hii ni nyumba ya mzee Madila, ni nyumba ambayo ipo katika eneo hili la hifadhi na ni takribani wakazi 2000 katika eneo hili waliokuwa wakiishi. Nikiripoti kutoka hapa kijiji cha Malamo mkoani Morogoro, Robert Mayungu, Azam News.